Worry, my love, nitalipa mahari next month. Don't worry, my love, nitalipa mahari next month and from that on you'll be mine forever.
Hebu nione vizuri. Wewe, takuchapa.
Na bado nakuja hapa na niona niharibia.
Wewe, nimekwambia wachana eh.
Awe, hebu achana na mimi tafadhali.
Who is this guy by the way? La, kuja hapa. Umekuwa malaya siku hizi, hizi ni nini unaona wewe? Wewe nakuuliza aje?
Nikaiacha kazi yangu ya kitchen.
Wewe nakuuliza aje?
Uliza.
Mzee.
Mzee ni wewe.
Yeah. Wewe. Unajua wife wangu kama nani?
Sasa
Unajua Susan kama nani wewe?
Susan is my wife.
Ah.
I don't know about.
Wewe unaniambia nini wewe by the way?
Yeah.
Eh?
Hebu tulieni.
Ni nini wewe?
Tulieni.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nimepigiwa simu hapa na nakuta watu wengine hapa, sijui mwenye amenipigia simu ako wapi, nyinyi ni akina nani? Na kamera hapa naziona ni za nini zinanirekodi.
Okay. Tumenye kupigia simu, umetoka kidogo. Kasema kwanza tushikilie tukukaribishe ukishafika. And mi naitwa Suzy. Nakuanga pale YouTube. Najitanga Suzy Vibes. Na the person sitting next to me anaitwa Julius. And Julius is a good friend of Suzy Vibes. Na hatujajuana sana. Actually tulijuana na yeye jana. Mimi nimekwambia nakuanga pale YouTube na huwa na zawadi watu. So every day I must look for at least 3 couples wenye nafaa kupea zawadi. So jana tuliweza kumeet yeye na bibi yake ambaye ni Susan.
Yeah, anaitwa Susan kama mwenye amenipigia tu simu na ni bibi yangu pia.
TVB yako wewe.
Ai, sasa ama wanaitwa jina moja, tunaweza juaje?
Okay.
What a coincidence. So yeye na the wife tukavibe na wao vizuri, wakatu advice kwa kina ndoa, karibu hata nisikie kuingia kwa kina ndoa, but unfortunately tunakuanga na one test ya wewe kuqualify kuwin hii pesa. Na hii test inakuanga we have to sanitize your phone. Simu ya mzee ako sawa.
Now what is the problem yangu na wao kusanitize simu zao?
Sasa unajua sana tunataka tuongee at least by the time Susan anakuja tusiboeke, si unaelewa? So wakati tuliangalia simu ya Susan kuna messages ambazo tulipata na alikuwa amezidelete actually, and those messages, they were full of so many secrets. Na
If Susan is for his wife, sasa anaingilia wapi na mimi? Na
with time utajua mahali anaingililia. Sasa hata Suzy amesema na hai kamera ikuje kwa mkilipa time ya mahari. So lazima tujue jani ya kila mtu. Alafu sasa tumeuliza sisi ni kina nani? So naenda nikipea story ya kila mtu life yake ndio tufike yako, hata wewe utuambie yako. Si ni sawa? So be patient. So wakati tuliangalia simu ya Sue tukapata ako na bwana mwingine, na huyo bwana they are planning kufanya kulipa mahari next month. And to make the matters worse, huyo bwana bado tunapata ndiye baba ya mtoto wa Julius. So hiyo namba tumeweza kuipiga leo, na mtu mwenye amepigiwa tumeambiwa anakuja. Huyo mtu ni wewe?
haya. Kwa hivyo ni haya.
Ni wewe umepigiwa na Suzy?
Ni
So ni wewe umekuwa ukicheat nini na wife wangu, si ndio?
amenipigia.
Eh?
Sasa I really don't know about your wife.
Mbona eh?
Simjui ama kuna mtu anaitwa anakuwa na bwana juu mimi wakati tulipatana mimi nilimpata akiwa single kabisa.
Ati alikuwa single?
Yes.
Do you know as we talk right now, nyinyi ni co-husband?
How?
Cause the person mwenye unasema ni your wife and the person yeye anasema ni wife, Ni mtu mmoja.
How? He, ni mambo gani haya mmekuja kuniletea sasa? Yaani nimetoka kazi yangu nikaiacha
Sikukuletea, that is the reality.
Wewe nakuuliza aje?
kazi yangu nikuje uliza.
Wewe nakuuliza aje? Mzee.
Mzee ni wewe.
Yeah. Wewe. Unajua wife wangu kama nani?
Sasa
Unajua Susan kama nani wewe?
Susan is my wife.
Ah.
I don't know about ati unasema ati is your wife. I don't know.
Okay, umejuana na huyu Susan wako for how long?
For 3 good years.
3 good years.
Yes.
Mulimeet aje wewe na huyo Susan?
Mi Susan tulimeet pahali nilikuwa na kasafari, nilikuwa naenda kasafari ka kibiashara. Tulipatana na yeye nikienda kasafari kibiashara, ambapo tulijikuta tumekaanisha kiti moja na yeye. Tukaongea, tukasikia tuna vibe, tukabadilishana namba, na hapo ndipo relationship tukaanzia na yeye, tukaenda hivyo hadi akapata mimba, na
Guy Jehovah.
alipopata mimba mimi nikafanya nini? Mi nikamwambia juu niko down for now, wacha kwanza nitoke nchi ya nje, nikaenda Qatar ndio at least niende nitafute pesa ni maintain. You see? Nikaenda nikatafuta. Sasa alipata mtoto nikiwa huko. Sasa ndio
Mtoto hadi so mmekulana, si ndio?
Mtoto.
So hadi huo yeah.
Okay. Tulia tu kidogo. So, saa hii mtoto wako ako how old?
Yenyewe.
ako like 2 years.
2 years.
Yes.
Anaitwa nani?
Masi.
Masi. Na mtoto wa huyu anaitwa Masi.
Guy.
So Masi ni mtoto wako?
Yes.
Uliketa mambo ya hii mambo ya during the kujifungua ya mama, kulipa hiyo gharama ya hosi, kila kitu.
Yes. Yote, yote. Hata nikiwa huko nilikuwa namtumia pesa za maintenance.
Hey. Are you sure?
Unajua
Yes, I'm sure.
Guy.
Sasa sijui unashangaa nini?
Mimi nimeshangaa juu Susan amekuwa wife wangu.
Aje sasa? Kwani ni wewe mlijuana na yeye aje?
Ati aje sasa?
Usikie wamekaa for 4 years na kuna mtoto wa 2 years anaitwa Masi.
4 years. How?
Can I prove? Nikuprovie?
Prove.
Nakuprove hadi na picha ziko hapa. Hizi ni nini boss? Hizi ni nini?
Hii sio photoshoot unaniletea hapa.
Wewe wacha ujinga wewe.
Ah, Photoshop.
So hadi huyo mtoto mmekuwa mkikulana na yeye, mmekuwa mkikulana na Suzy, si ndio?
Kukulana kwangu na yeye iko wapi shida?
Uko na ujinga sana wewe. Kwanza nataka kwanza Suzy aniambie, akuulize tu maswali kidogo wewe. Ni prove kuna kitu nataka kuprove. Uniambie hadi mlikuwa mnakulania wapi na mlikuwa mnapatana saa ngapi?
Ulisema ulienda Qatar. Hii time yenye uko Qatar, Suzy si amejifungua mtoto na unatuma support. Before mpate mtoto, hiyo process ya kupata mtoto mlikuwa mnapatana wapi? Juu yeye ameolewa ako na bwana. Alikuwa anakuja kwako ama hata ushughuliki mahali anaishi?
Kwangu alikuwa na juu mimi nilikuwa nimekomboa pahali, alikuwa anakuja, tuna spend a time na yeye,
Kai. Ni malaya kabisa.
alafu yeye anarudi kwao juu alikuwa ananiambia anaishi kwao for nini, for the time being. Sasa nilikuwa nimepanga nikitoka Qatar nikuje nimtolee mahari nimuoe, juu alikuwa amesema ya kwamba, alikuwa ameniambia yani kwanza ni hatuwezi kaanisha before nimtolee mahari.
Okay. Na sasa amepata mtoto, mtoto ameitwa nani?
Masi.
Masi. Masi ni mama yako ama ni mama ya Susan?
Masi jina la kwanza hiyo, lakini la pili ameitwa kwa mama yangu.
Mama yako.
Yeah.
So huyu
Si pia ameitwa kwa mama yangu. Ameitwa kwa mama yangu pia.
Masi ameitwa mama yako?
Mama yangu.
Masi ameitwa mama yako?
Yes.
Guy. Yeah.
Okay. Okay. So Susan alishika mimba akawa trap in between you two.
Ninyi ndio wazazi wa huyu mtoto. But swali yangu ni je, huyu Julius amesema time yenye Susan alijifungua kimfuko alikuwa chini. Ilifika point mpaka anachukua loan, si ndio?
Eh, true.
Until now hajaimaliza hiyo loan.
Eh, eh.
Sasa how comes you are sending the support?
Alichukua loan aje na mimi?
Sikukulelea huyu mtoto.
Aje sasa na mimi nilikuwa natuma nini pesa za maintenance.
Kumtoa hosi. Iko hivyo.
Hmm? Aje sasa nilikuwa natuma.
Si mtakaa na yeye, utakaa na yeye koko. Mahali mnakula nanga huko mkae na huko.
Hii.
Eh? Kwanza vile nataka kujua vizuri kama mlikuwa mnalala wapi.
Unataka kujua kwenye tulikuwa tunalala, shida yako ni nini?
Wewe nimekwambia mimi waache ujinga by the way.
Nini?
Eh? Yaani wewe unaniambia nini wewe by the way?
Unaniambia nini wewe? Eh?
Eh?
Hebu tulieni.
Ni nini wewe?
Tulieni.
Ni nini wewe?
Unaniambia nini wewe? Wewe nakujua aje?
Eh?
Wewe na bibi yangu
Wewe.
Julius,
tumezoeana.
Ati nini?
tulia, Julius, tulia tu.
Nitulie nini?
Tulie.
Julius, tulia tu tafadhali.
Nitulie nini? Nitulie nini wewe? Eh? Nitulie nini?
Tulie nini?
Nitulie nini? Nitulie nini?
Msipigane Julius, si umesema tuongee.
Nitulie nini? Tutatuongea.
Sasa vita itasaidia nini?
Ananikulia, ananikulia, ananikulia wife huyu.
Ah. Jesse, waambie hawa nini?
Ananikulia wife wewe.
Tulia Julius, wachana na yeye.
Ananikulia wife wewe.
We, tulia bro. Hebu achana na yeye, juu wewe umempata.
Ananikulia wife wewe.
Hebu tulieni.
Ananikulia wife wewe.
Hebu tulieni.
Hai, toka wewe.
Ananikulia wife wewe.
Mwacheni, usimvae, hebu achana na yeye.
Ananikulia wife wewe. Eh?
Hebu tulia.
Ananikulia hadi wife wewe.
Ah, toka.
Ha?
Hebu achana na yeye.
Wewe, unanikulia hadi wife wewe.
Jesse kuja, achana na sasa mnapigana nini shuali?
Unanikulia wife wewe, umbo hii.
Hai.
Toka.
Sasa hapa tuna solve nini mkianza kupigana?
Toka hapa wewe. Wewe.
Ni shida yao ni nini?
Tunaweza solve hizi vitu mkiwa umeketi.
Sasa mkipigana hapa, si utulie tu Julius.
Wewe.
Nini?
Tulia tu tusolve bila tulia, tulia, tulia.
Nakupiga kaa fucking wewe. Wewe.
Rusha tuone.
Nakula wife wangu umbo hii. Malaya wewe. Wewe.
Ndiyo.
Songa hapa Julius. Na watu ni kuongea, si unajua sasa mkipigana hapa hakuna, at the end of the day mmoja hakuna mwenye alikuwa anajua mwingine. Hamjui kama Suzy aliwatrap nyinyi wawili. Eh?
Wewe.
Sijui anaongea nini huyu. Arushe tuione. Naweza tupa ngapi ukiwa hujachoka?
Sitaki ujinga sawa?
Ujinga ni yako.
Eh. Ama si nitabaki na yeye. Hadi nijue vizuri.
Ubaki na mtoto yangu.
Ati nini?
Ubaki na yeye, unabaki na yeye kama yeye ni nani?
Ati kama mimi ni nani?
Ah, baba yake kwa tangu lini?
Baba yake. Eh. Hebu ita hiyo malaya yako kwanza saa hii kuja.
Sijui unasema ni wewe.
Eh, ite. Niambie unaniambia nini wewe? Simuite saa hii. Eh?
Acha nikuache wewe.
Eh, unaacha nini? Mimi sikuachi bro, sawa? Eh. Naona hata ndevu hauna.
Wewe ndio uko nayo? Wewe ndio uko nayo ya kuguza.
Ujinga eh. Eh?
Huh?
Hata ndevu hauna. Eh? Eh.
So umesema Suzy umekaa naye for 3 years na umekuwa ukisupport mtoto wenu, si ndio?
Yes, of course.
Mahari mnaenda kutoa, unaenda kutoa lini?
Next month.
Next month. You're very prepared. Asha kupeleka kwao?
Yes. Yeah, na tukapatana na wazazi. Na
Wow. Hawakukwambia kuna bwana mwingine?
hapana, kuniambia vitu kama hivyo.
Okay. Juu umepigiwa simu, umetoka Qatar leo?
Hapana, kuna kazi nilikuwa nafanya.
Kazi gani?
Yaani nilipotoka Qatar, nilikuja nikaweka.
Oh. Oh, sasa as we talk right now, hauko Qatar.
Yes.
Uko Kenya.
Yes.
Wow. Okay, umekaa Kenya after hii duration yote huwa mna meet na Suzy, mna meet wapi? Juu yako na mzee.
Sasa nilipokuwa Qatar, nilijenga. Sasa niko na mansion yangu, huko ndiko huwa tuna meet na yeye.
Oh, anakuja anakupea service.
Yes.
Wow.
Yeah, deserve. Unapenda eh? Ah.
Unajua Julius, sahii mahali imefika, it means Susan amekuwa akiwapanga wewe na this person, this guy. Cause tell me why.
Guy, unamuita guy huyu. Unaona yeye anafaa aitwe maraya huyu maraya pia.
Okay, ama Baba Mercy. Unajua maybe vitu zingine hata hakuwa anajua, hatuwezi blame. Juu hata Yesu ulikuwa umetrap, uko tu hapo.
Oh, true. Tuwezi lakini bado hatuwezi sikizana na yeye pia. Eh.
Sasa mkipigana hapa tuna solve nini? Tuonge tu kweli. Unajua vita hakuna kitu inaweza solve at the end of the day. Furthermore, you are fighting for someone mwenye hata ametoka sahi hayuko hapa. Eh? Unajua sometimes tunafaa kwanza tujipende. Na mimi sitaki vita hapa, umesikia?
Na sasa juu tumeanza vita, huyo Susan mwenyewe ako wapi?
Unajua huyo Susan by the way tumekaa na yeye for a long period of time.
Juu ni huyu
Eh? Haja ikwambia ako na mzee mahali.
Hapana.
Hajawahi.
Hapana.
Wewe ni mwanaume tunaweza ongea, si ndio? Eh? Haja ikwambia anything.
Tunaweza ongea. Hapana.
Na wewe hujaijiuliza aje? Eh? Ushaipiga simu kwao ukaambiwa huwa anakaa huko kwao kwa wazazi wake.
Sasa juu mnanipea hii maneno yote, huyo Susan mwenyewe ako wapi?
Nini?
Ako tu, atakuja kama unamtaka si tunamuita tu.
Sasa nyinyi mmekuja hapa mkaanzia vurugu hapa mnaniletea nini kiburi?
Wewe ndio umeanza, juu hutaki kusikiza. Sasa mkianza kuvaana hapa
Yaani ule tunaleta kiburi. Eh? Tujui umetoka Qatar. Wewe unafikiria Qatar?
Huyo Susan mwenyewe ako wapi? Huyo ndio tu nitaongea na yeye ama akuji hiyo maneno yanyu mnaniambia hapa siyasikii.
Wewe.
hakuna kitu tumekwambia the whole truth. We wanted to know you. Na kwanza unaitwa nani?
Kwangu naitwa Charles.
Charles.
Yes.
Okay.
Charles Kitombi. Eh.
Mwanaume unakaa sijui unakaa kama nini wewe.
Kitombi kasi wewe.
Umbwa nyamazia.
Sawa basi, wacha juu sitaki Susan, wacha Susan akuja tujue kama ni huyo Susan mwenye tunaongelelea ama ni Susan mwingine.
Wacha huyo Susan akuje.
Si ndio? Sawa.
Hakuna kitu inaendelea bila Susan kukaa.
Okay.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.